Kwa jina naitwa Dr. Gibui Lambo, ni mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya ya Kilosa. Leo tarehe 8 mwezi wa 11 2024 tumepokea mtoto ambaye anasadikika kuwa na umri kama masaa 6 hivi baada ya kuzaliwa, ambaye ameokotwa na wasamalia wema kutoka kwenye shamba karibu na eneo linaloitwa G-Park. Huyo mtoto ameletwa saa 5:45 hapa hospitali akiwa amevikwa nguo ambayo ilikuwa imechafuka udongo, ambako inasadikika kwamba alikuwa amefukiwa kwenye hilo shimo na kuachwa kichwa wazi. Kwa amefika hapa, madaktari wamefanya uchunguzi na mtoto yuko vizuri, hana majeraha yoyote, hana tatizo lolote la kiafya, kwa anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu hapo hospitali. Madaktari wanajaribu kwa sababu kikubwa pale ni chakula, kwa sababu wameanzisha chakula ambacho kwa saizi wa maziwa Lactogen ambaye wanamlisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii kwamba wanapokutana na changamoto kama hizi ni vyema waonane na ustawi wa jamii ili waweze kupata msaada stahiki, hasa kwa hawa watoto wenye hizi changamoto.
Kwa majina naitwa Perpetua Mgasi, ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Kilosa. Za matibabu na hatua na taratibu zote za polisi, tutaendelea kusubiri kwa muda ili tuweze kuona kama tunaweza tukajipatia taarifa zozote zinazohusiana na mtoto huyu. Tukiona tumeshindwa kabisa, basi bidi tumpeleke mtoto nyumba salama au kwenye makao ili aweze kwenda kulelewa huko, kwa sababu hakuna ndugu wa karibu atakayekuwa amejitokeza. Ila akijitokeza ndugu wa karibu tukapata taarifa za kujitosheleza, tutajua hapo nini kifanyike.
Mimi naitwa Sifu Zuberi Hassani, ni meneja wa K-Park. Kweli kuna nikiwa kazini pale amekuja mama ameniambia, bwana, twende, kuna mtoto yuko pale, twende ukatusaidie kilichokuwa kimetokea. Basi mimi na vijana na nikawaambia na wafanyakazi wenzangu pale ndani, tukakimbilia katika eneo la tukio, tukakuta mtoto amefukiwa chini kama unavyoona kwenye shimo hili, akiwa na kipande hicho cha nguo amevingilishwa, lakini pia ameachwa sura tu ikiwa wazi na mdomo. Katika watu tuliouliza wale kina mama wanasema alikuwa anapita kwa ajili ya kwenda dukani, akasikia mtoto analia, akaja kuangalia hapa, kwa sababu alikuwa amekosa nani ujasiri, akamuoga, akakimbia kule, ndo akaja kutupa taarifa, jamani, kuna hiki na hiki na hiki, ndo tukakimbia kuja kuangalia, ni kweli tukakuta mtoto amefukiwa hapo, lakini akiwa ameachwa uso tu wazi. Basi tukamfukua na kijana mmoja bodaboda yuko hapa anaitwa Paul, tukamfukua tukamkimbiza hospitali na kuendelea kupata huduma zingine, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mtoto mzima na anaendelea vizuri hospitali.
Naitwa Evelina Ponsian Dominic. Majira ya saa 4 bosi wangu kanituma vitu vya kupika chakula, tunauza mgahawa hapo, kaniambia nenda dukani kanunue vitu. Baada ya kutoka hapo nikazunguka hivi nyuma, nimefika hapa namsikia mtoto analia. Kwanza nikasimama nikasikia huyo nani analia kwa nguvu, mbona kama sauti ya mtoto? Nikasimama nikasikiliza kwa umakini, nikamwona nimuite bosi wangu. Nikamwambia dada, dada, kuna mtoto huko analia. Bosi wangu akasema bwana, nakuja kuja. Tukasimama ndo tukakuta, nikasimama nilivyokuja nikasimama pale, nikawa nahisi labda mapolini huku ndo mtoto analia. Kutoka hapo kusimama vizuri kuangalia, ndo nikamwona mtoto kabaki tu kikomwe tu hiki hapa na pua ipo nje, mtoto analia. Nikamwambia bonge, mtoto huyu hapa. Kutoka hapo ndo akaenda kuwaita majirani zetu wa pili. Kuja ni kweli kumuona mtoto kafukiwa hapo na tujamuona mtu mwingine, mtoto kafukiwa. Ndo kuwaita watu wengine kuja kutusaidia kumuokoa mtoto na kumpeleka hospitali.